Mtu kama Kalonzo ama Matiang'i ndio nasema ni story mnatuambia hapa. Hiyo story mnatuambia hapa, hata tutaambia Ruto akaa tuko Ikulu, awache mimi na watu wengine sisi tukampeni. Kwa sababu mimi sioni mtu mwenye anasatoa Ruto. Raila ndio alikuwa anasumbua Ruto na Ruto ashapanga Raila. Raila ashapangwa na Ruto. Raila ako kwa serikali. Na wale watu wengine wenye mnasema ati Ruto ni nani atamtoa, mimi nashindwa na nyinyi ndugu zangu. Nasema hivi. Nasema hivi.
30 seconds.
Nasema point yangu ni hivi.
30 seconds. Order, order, order.
Serikali nasema mupatie serikali muda. Serikali wamefanya 2 years. Naomba mpatie Ruto 5 years amalize, kama atafanya vizuri ndio mlete ule mtu mnataka. So nasema hivi. Nasema hivi. Ruto ni mtu anasikia maneno. Ruto, uliona watoto wetu wa Gen Z wakiandamana. Hii mambo ya finance bill. Ruto akatupilia finance bill nje. So na members, Ruto,
Tumpatie nafasi 20 seconds.
Ruto, President Ruto akatupilia finance bill nje. Amesikia fathers na mabishop wamelalamika. Ruto amesema atawasikiza. Ruto ni mtu anasikia, lakini wale wako karibu na yeye maadvisor ndio wabaya. Na mumetacha hapa. So nasema hivi nikimaliza. Nasema nikimaliza. Mr. Speaker, heshima ni kitu nzuri. Wacha mimi nimalize na wewe ukuje. Nasema hivi, ya mwisho. Ni ile story tulikuwa tunapikanga hapa up to now. Tuko 2020 2024. Na tunaenda 2027. Tutarudi tu hapa na hii kelele yetu, utaona tu President Ruto atatonga. Asante sana.